Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Sote wanadamu,
Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri.
rangi ni nyingi.
Ujambo mtazamaji, na kukaribisha kwa kipindi hiki unachokienzi cha Chimba Chimbua katika kituo cha Hope Channel Kenya. Mada yetu kuu katika msimu huu wa 8 ni uzoefu wa wokovu na imani. Nataka kukualika katika ukumbi wa leo ili uweze kujumuika pamoja nasi tukajifundishe mambo makuu ya maana ya msingi ambayo yatakusaidia kuboresha maisha yako na kufanikisha katika maisha ya sasa na maisha ya baadaye katika kufuata maneno ya Mwenyezi Mungu. Pamoja nami niko na walimu, na wa kwanza hapa ningependa kuwajulisha anaitwa, jitambulishe kwa jina tafadhali.
Kwa jina mtazamaji, naitwa Mchungaji Vincent Gitea. Karibu kwenye kipindi.
Na wa pili,
Ujambo mtazamaji, naitwa Pastor Fondo, karibu kwenye kipindi.
asante. Wa tatu,
Ujambo mtazamaji, assalamu alaikum. Kwa majina ni Fred Onyango, karibu sana katika kipindi hiki.
asante sana. Basi mtazamaji, kama ulivyoona walimu ambao wako tayari kabisa wamejiandaa kwa ajili ya hoja ya leo na mazungumzo ya leo. Nawe pia nakualika usibanduke ulipo, ikiwezekana uwe na kitabu na mahali pa kuandika ili ufuatane nasi katika hoja ya leo. Na ningependa kujulisha tu ya kwamba katika mada hii ya uzoefu wa wokovu na imani tumeangazia mambo matatu. Ya kwanza ilikuwa ni jihad ama pambano kuu. Ya pili tukaangalia masuala ya tabia ya muumini, na baadaye tukaangalia pia uzoefu wa wokovu. Na leo hivi tunaenda kuangazia kuhusu hoja inayozungumzia uwiano kati ya Ukristo na Uislamu. Uwiano, njia gani ambazo imani hizi mbili ama dini hizi mbili zinakubaliana katika masuala ya maandiko ya Mwenyezi Mungu, ili sasa tukaweze kuelewa ni mambo gani ambayo tunawiana, tunakubaliana, yote yanaungwa mkono katika pande zote mbili, ili tukaweze kujenga katika hizo, kujenga mahusiano yaliyo bora hata katika mahusiano yetu kama wacha Mungu. Karibu sana. Basi nianze moja kwa moja, na kabla hatujaanza niwajulishe jina langu, naitwa Pastor Steven Kombe. Tutaanza na ombi halafu tuingie kwa mada yetu ya siku ya leo. Namkaribisha Pastor Gitea tuongoze kwa ombi.
Tuamini na kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi na umetuajalia tena siku hii ya leo tuwe na kipindi hiki. Tunapoanza, we pamoja nasi na we pamoja na mtazamaji, ili mwisho wa kipindi hiki tuweze kuona ni namna gani Mungu wetu wa mbinguni unapenda tuweze kuishi. Utuongoze kwa kila jambo tunapoanza hadi tamati. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Basi mtazamaji, ni jambo la kufurahisha kutambua ya kwamba katika imani hizi mbili, Wakristo na Waislamu, kuna mambo mengi tu sana ambayo yanaoana, yanakubaliana. Na haya ndiyo ambayo tutaingia moja kwa moja, tuzame kwa vitabu vya Mwenyezi Mungu tukaweze kuiangalia ni mambo gani haya ambayo yanatuunganisha kupitia kwa maandiko matakatifu. Mwalimu Gitea, nataka utueleze ni mambo gani haya ambayo unaona yanatuunganisha sisi Wakristo pamoja na ndugu zetu Waislamu, kama gani?
Naam. Asante, asante mtazamaji na asante mwenyekiti kwa kuweza kuniletea hili swali. Tumeona ya kwamba kiini kikuu ni mambo ya uzoefu wa imani pamoja na wokovu na imani.
Wokovu na imani
Na swala ambalo tunalizungumzia mambo ambayo yanawiana yanajenga hapo.
kati ya imani hizi.
Naomba niweze kudondoa katika kitabu cha ndugu zetu, kitabu cha Qur'ani 25:58.
Labda kabla hatujaenda kusoma vitabu, taja tu tunawiana hapa na hapa na hapa na hapa, alafu tutaingia kwa undani sasa, tuanze kusoma moja kwa moja.
Naam, naam. Okay. Tunawiana upande wa Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Mungu mmoja na ingine ni uumbaji.
Na ipi nyingine? Hezron, kuna nyingine?
Ziko nyingi tu, pia mambo ya anguko la mwanadamu, ya pia vile vile mambo ya halali na haramu, vitu ambavyo makatazo kandi ya pande zote mbili.
Aha. Ehe. Zote ziko upande wote. Ndugu Onyango, kuna zenye unajua tunaunganika, tuna
Sote tunaamini Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, muumbaji.
muumbaji.
Tunaamini kuhusu kiyama, tunaamini kuna moto wa jehanamu unakuja, tunaamini kuhusu wokovu, na pia tunaamini kwamba kuna vitabu Mwenyezi Mungu alituma hapa duniani.
Aha.
Asante sana. Hili jambo la kufurahisha sana. Basi nataka tuingie moja kwa moja kwa vitabu tuangalie hoja hii ya kwanza ya oneness of God.
Yes.
Mwalimu Gitee.
Asante. Katika Qur'ani sura 25 aya ya 58 kuna kipengele cha kuhusu ule Mungu ni mmoja. Katika kitabu cha Qur'ani sura yake ni 25 aya yake ni 58. Naomba tuweze kusoma kisha tuangalie kwa Biblia, je, inakubalika kama hiyo inakubali kwamba Mungu ni mmoja? 25 aya yake ni ya 58 ambayo nasema hivi: na umtegemee Mwenyezi Mungu wa milele ambaye hatakufa, na umtukuze kwa sifa zake njema, naye anatosha, anatosha. Tunapoangalia katika sehemu hii tunaona Mungu ndiye mmoja anayestahili kutegemewa. Na ukienda katika Suratul Ikhlas sura hiyo ya 112 aya yake tukija ni aya ya kwanza na ya pili, inatuonyesha kuhusu Mungu huyo huyo ambaye ni mmoja. Suratul Ikhlas sura ya 112, 112 samani, inasema hivi: yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, mmoja peke yake, na wala hapana mwingine kama yeye.
Ni mmoja tu.
Kwa hivyo tunapoangalia katika sehemu hiyo, kitabu cha ndugu zetu kinasema Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Je, Biblia nayo inasemaje? Ili tuondoke katika kipengele hicho, katika kitabu cha Korintho wa kwanza 8:6. Wakorintho ni wa kwanza sura yake ni ya 8 aya yake ni ya 6, inasema hivi: lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Katika Suratul Ikhlas Mungu ni mmoja, katika Wakorintho wa kwanza 8:6 Mungu ni mmoja. Naona vitabu vinawiana hapo. Naam.
Mchungaji Hezron, na wewe unasemaje?
Naam. Na mimi naona kuna uwiano fulani hapo katika Zaburi, kitabu cha Zaburi 121 andiko lake la 4 linasema, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia sifa ya huyu Mungu mmoja ni kwamba hasinzii wala halali.
Halali.
Lakini ukienda katika Qur'ani sura yake ya pili, Suratul Bakara aya nambari 255, Suratul Bakara 255 nayo ina sifa hii hii ya huyu Mungu mmoja ambaye tunamzungumzia. Inasema hivi, sura ya pili aya nambari 255, inasema maneno haya: Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala. Kwa hiyo tunapata kuna uwiano hapa, tunaabudu Mungu mmoja ambaye hasinzii wala halali.
Mmoja. Wala halali.
Naona hili jambo linatia moyo sana kwamba sote tena ukiangalia hata maumbile yenyewe tu yanaonyesha kwamba tunaabudu Mungu mmoja, kwa sababu labda kama Waislamu angelikuwa na Mungu wao angewaumba namna tofauti na Mungu wetu sisi wa Kristo. Lakini hata maumbile yenyewe tu ukiangalia yanaonyesha we come from the same God. Yeah.
We come from the same God.
Exactly.
Hata maumbile yanathibitisha hivyo.
Hata yanasema hivyo tu yenyewe.
Tunafanana tu.
Tunafanana, maana labda Mungu wa Waislamu kama ni tofauti angeumba watu wanaenda huku mbele, lakini sura inaangalia nyuma ili kuleta tofauti ya ubabe wa hawa miungu wawili.
Ama mwingine awe na macho matatu.
Unaona? Lakini kwa sababu maumbile tu yanaonyesha tuna Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Ndugu Onyango, Pastor Ezra anasema Mungu ni mmoja.
Naam. Jambo la kwanza kabisa.
Hata katika maumbile ya mwanadamu inaonekana ni mmoja aliyetuumba sote.
Naam.
Wewe unasemaje?
Maana hakuna binadamu ambaye ana miguu minne. Unaposoma Qur'ani sura 29 aya 46 kuna maneno ambayo yanatia mkazo maneno ambayo yamezungumzwa na walimu wenzangu. Inasema hivi 29:46, wala msibishane na waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa kwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa kwenu. Kwa Muhammad aliambiwa Waislamu waamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu. Nasemeni Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, nasi tunanyenyekea kwake. Kwa sote tuna Mungu mmoja. Unajua Mungu aliyetuumba ni mmoja.
Hata kama mwanadamu ataacha Mungu wa kweli aende kuabudu viumbe vingi, lakini aliyemuumba ni mmoja.
Ni mmoja.
Context kama Mungu wetu ni mmoja, ni huyo huyo. Hata katika Biblia pia ni hivyo tu, Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo tunakubaliana ya kwamba Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Katika imani zote mbili, Wakristo wanaamini Mungu mmoja, Waislamu pia wanaamini Mungu ni mmoja.
Mwalimu, kuna kitu nilikuwa naomba niongezee hapo. Ni mmoja ndio, lakini kuna kipengele muhimu katika huyo mmoja.
Kitaje basi.
Katika Timotheo wa kwanza 6 aya 16 ambao kwa Qur'ani ipo na kwa Biblia ipo kuhusu huyo Mungu mmoja. Inasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Na mauti.
Kwa hivyo ni Mungu ambaye hapatikani na nini?
Na mauti.
Na mauti. Na hata kitabu hiki cha ndugu zetu katika ile sura ambayo tumesoma ya 25 aya yake ni 58 inazungumzia, inaweza kuwa Mungu ni mmoja lakini wengine miungu yao wanakufa. Lakini huyu ni tofauti. Na ndio nasema hivi 58 Qur'ani Suratul Furqan sura ya 25 aya 58 anasema, na umtegemee Mwenyezi Mungu wa milele ambaye hatakufa. Kwa hivyo ni Mungu ambaye hapatikani na mauti. Huyu mmoja, lakini mauti kwake hapana.
Hapatikani na mauti. So imani hizi mbili zinaamini kuhusu Mungu ambaye hapatikani na mauti.
Naam.
Na tuangalie sasa kwa upande wa uumbaji. Je, kuna tofauti yoyote kati ya wanavyoamini Waislamu na wanavyoamini Wakristo katika swala la uumbaji?
Naam, ukiangalia katika Qur'ani mwenyekiti, sura yake ya 7, Suratul Araf, inazungumzia jambo moja linalohusiana na uumbaji.
Tuanze na Fondo.
Sura ya 7 aya yake ya 54 inasema, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku 6, kisha akatawala juu ya arshi yake. Kwa hiyo Qur'ani inaweka bayana kwamba huyu Mungu mmoja aliumba kwa siku 6 na siku ya 7 Qur'ani inasema akatawala juu ya arshi yake.
Kwa siku 6
Maana yake hakuumba, kwa sababu juma liko na siku 7, lakini Qur'ani inasema aliumba kwa siku 6 na ile siku ya 7 akakaa katika arshi yake, yani akaona ya ile kazi aliyoifanya kwa siku 6.
hakuumba. Na Wakristo wanasemaje?
Na Wakristo nao katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 aya ya 10, Kutoka sura yake ya 20 aya ya 10 nayo inakubaliana na kile ambacho Qur'ani inasema. Inasema hivi, lakini siku ya 7 ni sabato ya Bwana Mungu wako, Mungu wako, na siku hiyo usifanye kazi yoyote wala mwana wako. Ukienda katika aya 11, nilikuwa natafuta hiyo sura ya 10 aya ya 11, maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu
11.
Mbingu na nchi.
na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo kule akakaa katika arshi yake siku ya 7.
Huku akastarehe.
Hapo inasema akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi aliyokuwa akifanya. Kwa hiyo ninaona kwamba katika swala la uumbaji Qur'ani inashikamana na Biblia kwamba huyu Mungu mmoja aliumba kwa siku 6 na siku ya 7 akakaa katika arshi yake, akastarehe, akapumzika.
Asante sana Bwana Gitea, kuna wazo lingine tofauti na hilo?
Yes. Wazo kwa vile yeye ni muumbaji, 24:1 kitabu cha Zaburi ndio inatuonyesha kuwa yeye ni muumbaji. Sasa basi anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana yeye kwa vile ni muumbaji, hakuna kitu ambacho sio chake. Hata sisi wanadamu ni mali ya nani?
Mali yake, mali ya Bwana.
Ni mali yake. Kwa hivyo yeye anabaki kama muumbaji kwa mujibu wa ndugu zetu Waislamu, kwa mujibu wa Kristo, yeye ni Mungu ambaye ni mmoja tena ni muumbaji.
Aliumba kwa siku 6 mwanadamu na vyote vilivyojaza dunia.
Naam.
Naam.
Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana.
Ndio maana Yeremia anasema
Naona kama unataka, kabla hujachangia, naona kama unataka kuongeza kitu.
Ninaona pia pamoja na kuumba kwa siku 6 na ya 7 akatawala katika arshi, Mwanzo 2:7 inasema hivi, nimeona hili pia ni la msingi hili. 2:7 Mwanzo inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo katika Biblia tunaona Mungu akitengeneza mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia pumzi na akawa nafsi hai. Na jambo hili katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 59 liko wazi tena bayana kabisa. Hili la kuhusu Mungu kumuumba mwanadamu katika mavumbi ya ardhi. Sura ya 3 aya ya 59 inasema, bila shaka hali ya Isa Hiyo ni 3:59. Hali ya Isa ni kama hali ya Adam, aliwaumba kwa udongo kisha akawaambia kuwa, basi akawa. Kwa hiyo kumbe hata Qur'ani inasema mwanadamu ameumbwa kwa udongo, ndio hayo mavumbi ya ardhi. Na Biblia pia inasema mwanadamu aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo katika hata maumbile ya mtu mwanadamu ilitumika material moja.
Yes.
Ndani ya Qur'ani ni udongo, ndani ya Biblia pia ni udongo.
Kwa hivyo tuko sawa kabisa.
Kabisa kabisa.
Muumbaji ni mmoja na alituumba sote sawa bila tofauti yote.
Kabisa.
Ndugu Onyango, naona kama una kitu unataka kusema.
Katika Yeremia 27:5 nafurahi kwamba kuona kumbe maandiko yanatilia mkazo sana kuhusu uumbaji wa Mungu. Na Yeremia anasema katika 27:5 anasema, mimi nimeiumba dunia hii, Mungu mwenyewe anasema, wanadamu, wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyoshwa, nami nawapa watu kama nipenda ama nipendavyo. Kwa Mungu ndio muumbaji wa kila jambo, mwendeshaji wa mambo yote. Kwa hata hii nafikiri nafurahi maana amesema ameumba kila kitu kilichomo kinamtegemea, maana wote wameumba. Kwa hiyo vitabu vyote vinakubali Mungu ndiye muumbaji.
Asante sana. Basi ili tuweze kusonga mbele kwa ajili ya mtazamaji, nataka tuangalie sasa hoja ya juu ya anguko la mwanadamu. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia juu ya mwanadamu kuingia katika dhambi. Je, hoja hii ni sawa kwa imani hizi zote mbili, Wakristo na Waislamu wanaamini sawa? Je, mwanadamu alianguka dhambini katika Uislamu? Je, mwanadamu alianguka katika dhambi katika Ukristo? Ndugu Kiteo, unasemaje?
Ndio alianguka. Maana ukisoma katika Qur'ani sura yake ya 7 ya 19, 20 na 22, naona inasadikisha jambo hilo. Na tulipokuwa tunaendelea kuangalia kuhusu uumbaji, napokuwa nafungua hii aya, nimefikiria tutasaidiaje mtu ambaye yeye anasema mwanadamu hakuumbwa, ameibuka tu. Ameibuka mahali. Haiwezekani kwamba ameumbwa maybe, ama wanasema ametoka kwa kitu hiki akaendelea kubadilika akabadilika, kwamba tumbili.
Kwa matumbili.
Ndio maana ukiangalia tumbili anafanana na mwanadamu. Na tutamsaidiaje pengine tunapoendelea kuingia katika sehemu ya anguko wa mwanadamu?
Nadhani hiyo ni hoja ya msingi kwa sababu kuna elimu imetoka, wanaita history, na tunafundishwa Charles Darwin ameleta hii theory ya evolution theory, na pia kuna theory nyingine ya Big Bang theory. Hizi theory zote zinataka kuwatoa watu katika imani ya Mungu wa mbinguni kwamba aliumba, na sasa kuwaingiza kwenye imani na mafundisho ya shetani. Kwa mfano evolution theory ya Charles Darwin kwamba mwanadamu aliibuka, alikuwa nyani siku moja na miguu akasimama kwa mikono mpaka akawa kamili. Sasa kama imani hii ingekuwa ya kweli, basi bado manyani yapo, mbona hayaibuki akasimama kama sisi?
Ama yakajenga nyumba
Mtazamaji, hata we ni shahidi, manyani yapo, matumbili yapo. Kama kweli sisi tuliibuka, basi kwa nini hayo yasiweze kuandago ile process mpaka mtu akaonekana mzima? Hii ni imani ya kishetani inayotafuta kuondoa watu katika Mungu na kuwaingiza kwa mambo mengine.
kutoka kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Na wala sijaona nyani ambaye amenyoroka mgongo hata kwa kujaribu.
Endelea.
Tangu nimetembea hizi mbuga sijaona nyani ambaye amekatika mkia katika hiyo hali. Kwa naona kwamba ni elimu ambayo imekuja kupinga elimu ya Mungu ambayo aliweka ndani ya vitabu. Nafurahi kwamba vitabu vyote vinakubalika, Qur'an na Biblia, kwamba mwanadamu aliumbwa na Mungu na alianguka dhambini.
Aliumbwa na Mungu.
Okay.
Naam.
Asante kwa anguko katika Qur'an Suratul Bakara sura ya 2 aya 36 nasema, lakini shetani yule ibilisi adui yao aliwatelezesha wote wawili, wakahalifu amri ile, wakala katika mti huo waliokatazwa, na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo. Kwa hivyo katika Qur'ani tunaona kwamba mwanadamu ameanguka dhambini.
Yes. Dhambini.
Ameanguka dhambini, kwa hivyo ametenda dhambi. Na katika Biblia tukisoma katika alimdanganya akaingia dhambini.
Ibilisi alimdanganya akaingia dhambini.
Kwa hivyo hata tukiangalia katika Biblia kitabu ni cha Warumi 5:12. Katika Warumi sura ya 5 aya 12 nasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Hiyo ni ishara iliyo halisi kwamba wanadamu walianguka wapi? Dhambini. Kwa hivyo alimwasi Mungu. Kwa Qur'ani alimwasi Mungu, kwa Biblia alimwasi Mungu. Kwa hivyo imani hizi mbili zinawiana kwa habari ya anguko wa mwanadamu.
Kwa hivyo mtazamaji, hapa umethibitisha pamoja nami kutoka kwa maandiko ya kwamba Waislamu wanaamini Ibilisi shetani alimdanganya mwanadamu akaanguka dhambini.
Katika Biblia, katika Ukristo, Ibilisi shetani alimdanganya mwanadamu, akatenda dhambi, akamwasi Mungu, akaanguka dhambini.
Naam.
Kwa hivyo imani zote mbili pale zimeshikana. Mwalimu Hezron, kuna kitu ya kuongezea hapo?
Naam, hata Qur'ani inanifurahisha inaposema alipotelezeshwa huyu mwanadamu akajificha, akajifunika majani, kwa sababu ya anguko. Hata Biblia pia hiyo ni Qur'ani 7 aya yake ya 22 ambayo inasema Ibilisi alipowatelezesha wakajifanyia majani. Na ukisoma Mwanzo sura ya 3 vile vile pia aya yake ya 7 inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kwa hiyo tendo hili pia la kujaribu kuona aibu na woga na wasiwasi na kumkimbia Mungu na kujifanyia njia mbadala, nilikuwa nadhani ni kwa Biblia peke yake, lakini kumbe hata Qur'ani iko wazi kabisa.
Hata kwa Qur'ani pia. Okay.
Naam.
Ndugu Onyango, ni kama unataka kuongeza kitu ama hiyo?
Mimi ninavyoona ni kwamba katika hii hali ni wazi kwamba vitabu vyote vinaposema kwamba mwanadamu alianguka dhambini na akajificha, ina maana kwamba huo ni ushahidi tosha. Usiweza kupinga kama ni kweli mwanadamu aliweza kuingia katika dhambi na akaanguka. Ndio unaona kuna andiko Mwalimu Gitea alikuwa amelitoa. Naomba nisome kitabu cha Warumi sura ya 3. Kuna jambo Mungu anasema hapa kuhusu wanadamu ambao wote walikuwa wameshaingia katika hii hali ya kuanguka na kuwa ni wenye kubaidishiwa rehema ya Mungu ama kukataliwa. Maandiko anasema katika Warumi 5:12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti, kwa hiyo mauti ikafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hatujasikia kuna mwanadamu anaishi milele ama yuko bado, yule alikuwa wakati wa Nuhu, hakuna. Kwa hiyo ina maana kweli dhambi ipo na maandiko anasema ukweli. Naam.
Tuangalie sasa mtazamaji, kwa vitabu vya Mwenyezi Mungu tuone kama je, kuna sheria yoyote ambayo Mungu amepeana kwa mwanadamu iongoze na kutawala maisha yake. Mwalimu Gitea.
Asante. Sheria ipo. Mungu hakumwacha mwanadamu hivi hivi, bali alipewa sheria ambayo itaweza kumwongoza. Katika kitabu cha Kutoka 20 ukisoma aya ya kwanza hadi ya 17 kumeorodheshwa amri 10 za Mungu ambayo ni sheria, na hizo sheria zilikuwa zimewekwa katika ubao, katika mbao mbili, ambao naomba nisome Kutoka 32:16. Kutoka 32 aya yake ya 16 ambayo inasema hivi, wakati mwenzangu anapofungua Qur'an ili aweze kusadikisha hilo. Katika Kutoka 32 aya 16 Biblia inasema, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu aliyoyachora katika zile mbao. Kwa hivyo kulikuwa na mbao mbili ambazo juu yake Mungu ameweka sheria, ameandika sheria zake, ameweka maagano yake pale ambao mwanadamu alikuwa anahitajika aweze kufuata, iwe ndio sehemu ya tabia ya maisha yake.
Ameandika sheria. Kwa hivyo kwa Kristo Mungu aliumba mwanadamu na baadaye akaandika sheria kwa mkono wake kwa mbao mbili akampa ili kuongoza maisha yake.
Yes. Naam. Naam. Kweli kabisa.
Na je, katika imani ya Uislamu wanaamini hivyo kweli, ndugu Hezron?
Katika sura ya 7, niko pale aya ya 144 mpaka 154 inasema hivi. Qur'ani sura ya 7 154. Na ilipotulia ghadhabu ya Musa aliziokota zile mbao, na katika maandiko yake mbao hizi ulikuwemo uongozi na rehema kwa wale wanaomwogopa Mola wao. Unaona, kumbe Qur'ani pia inasema Musa alipewa mbao mbili na ndani yake zilikuwa zile amri ambazo Qur'ani inasema uongozi tena na rehema ya watu wanaomwogopa Mwenyezi Mungu.
Uongozi.
Naam.
Kwa hivyo Qur'ani pia inasema kulikuwa na sheria ama maagano yaliyoandikwa kwenye mbao mbili na Mungu.
Mbao kabisa kabisa.
Biblia na kitabu cha Qur'an zote zinakubaliana. Ukristo na Uislamu inakubaliana kwamba Mungu baada ndiye aliyeumba. Alafu shetani ndiye alileta dhambi na ikaleta anguko kwa mwanadamu. Na Mungu ndiye akaandika sheria akawapa mwanadamu ili ziweze kumuongoza.
Naam.
Labda tuingie kwa kipengele kingine kabla hatujaenda kwa mapumziko mafupi.
Kabla hapo mchungaji, kuna jambo Qur'ani inasema, maana tunazungumzia kuhusu sheria.
Kabla ya hapo Bwana Onyango.
Katika sura 42 aya ya 13 anasema, amekupeni sheria ya dini ile ile.
Nasemaje?
Muhammad anaambia Waislamu, aliyomuhusia Nuhu, kumbe Nuhu alipewa sheria, tuliyokufunulia wewe akapewa sheria, na tulimuhusia Ibrahimu alipewa sheria, na Musa na Isa.
Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo. Kwa hivyo kumbe anakubali sheria ilikuja na hao manabii wote walipewa sheria. Kwa hiyo wote walikuwa na mwongozo. Kwa hiyo ni fundisho zuri kwamba manabii walikuja lakini wote walikuwa na sheria.
Na sheria. Kwa hivyo Mungu ndiye alipeana sheria kwa manabii wote iwe kama mwongozo.
Naam. Manabii wote. Naam.
Je, kuna hoja hii ya wokovu katika imani hizi mbili? Hiyo tutaenda kwa kifupi kabla hatujaenda kwa mapumziko. Hoja hii ya wokovu katika imani hizi mbili, Wakristo wanasemaje?
Wakristo, mambo ya wokovu yapo.
Mwanadamu ameanguka dhambini?
Mwanadamu ameanguka dhambini na alikuwa anahitaji wokovu.
Yes.
Katika kitabu cha Warumi 10 aya 9, ninapenda Warumi 10 aya 9. Kuna maneno mazuri ambayo naomba niweze kuyasoma pale. 10:9, kitabu ni cha Warumi, nasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kuna wokovu hapo unapoamini ndani ya Yesu.
Wokovu ndani ya Yesu.
Ukimwamini tu na kumkiri, haya wokovu unaingia.
Yes. Kwa hivyo katika Biblia na Ukristo wokovu unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
Wokovu upo katika Kristo, Mwokozi wa maisha yako.
Ndugu Ezra, unataka kuongea kitu?
Naam, hata kwako mtazamaji, haijalishi uko katika hali gani, kwa sababu mwanadamu ana asili wakati mwingine ya kuanguka katika dhambi, lakini assurance ni kwamba wokovu upo. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 anasema hivi, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wokovu uko hata kwa yule ambaye anaona kana kwamba hastahili huu wokovu kwa sababu ya dhambi alizo nazo nyingi, bado nafasi ipo, imetolewa. Ukiziungama, mpenzi mtazamaji, Mungu ni mwaminifu na wa haki, atakusafisha, akusamehe ili upate kuwa na nafasi ya pili katika maisha yako. Lakini pia katika Qur'ani sura ya pili aya ya 21.
Yes.
Qur'ani sura ya pili aya 21, hata ndugu zetu Waislamu hawajaachwa katika hili la wokovu. Wokovu hauko kwa Ukristo peke yao, lakini pia kwa Waislamu. Sura ya pili aya ya 21 inasema hivi: enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Kwa hiyo lengo la Mungu ni mwanadamu apate kuokoka. Lakini hata hii Qur'ani pia vile vile katika sura ya 9, alafu niweze kumpatia mtumishi, naona ana kitu anataka kuongezea hapa, Mwalimu Onyango. Sura ya 9 102 pia vile vile Qur'ani iko wazi kwa yule Muislamu ambaye anaona kana kwamba yeye ni mdhambi sana mpaka hastahili kuupata huu wokovu. Sura ya 9 102 inasema hivi: na wako wengine walikiri dhambi zao, wametubia kwa Mwenyezi Mungu wakapokelewa. Kwa hiyo hata wewe Muislamu unaweza kufikia mahali ukajiona kana kwamba mimi sistahiki huu wokovu. Mungu anasema kuna wenzako waliotangulia waliokuwa wana dhambi, lakini wakatubia na Mungu akawapokea. Naam, kabisa kabisa.
Wakakiri na wakasamehewa na wakapata wokovu. Kwa hivyo hata kwa Uislamu pia kuna wokovu.
Naam, nafasi ipo.
Na Mwokozi ni mmoja, Isa Almasihi.
Naam, naam.
Asante sana. Basi mtazamaji, nataka niseme asante kwa kuwa nasi kwa sehemu hii ya kwanza. Tunaenda kwa mapumziko mafupi. Angalia namba katika runinga yako, unaweza kuwasiliana nasi na katika mtandao wa kijamii. Tunarudi hivi karibuni na usibanduke. Asante.
Pastor.
Karibu tena mtazamaji kwa sehemu ya pili ya somo hili la uwiano kati ya Ukristo na Uislamu. Na tumesema ya kwamba uwiano ni zile sehemu ambazo imani hizi mbili zinalingana, zinafanana, zinafundisha sawa, zina maelekezo ya sawa. Na tumeangalia sehemu nne ambazo ama tano ambazo zinaonyesha usawa katika imani hizi mbili ama kuoana katika imani hizi mbili, kwamba wote wanaamini, Kristo na Uislamu, kwamba Mungu ni mmoja, kwamba Mungu ni mmoja anayeishi milele, anayeishi milele. Tukaangalia tena tukaona ya kwamba Ukristo na Uislamu naamini ya kwamba aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote pamoja na mwanadamu ni Mungu, ni Mungu, na aliumba kwa siku sita, kwa siku sita. Pia tukaangalia ya kwamba baada ya kuumba mwanadamu akaingia dhambini, aliyemuingiza dhambini ni Shetani, Ibilisi na Shetani. Alafu tukaangalia pia swala la amri ama sheria, sema kwamba Mungu alipoumba mwanadamu pia akamletea sheria, tena zikaandikwa kwenye mbao mbili, Na manabii wakapewa sheria kama mwongozo. Tulipokuwa tukimaliza, kabla tuende kwa mapumziko, tukasema ya kwamba mwanadamu kwa sababu alianguka dhambini, Mungu akamletea wokovu, na hili somo liko kwa vitabu vyote viwili, Biblia Takatifu pamoja na Qur'an. Mungu akamletea wokovu ili ya kwamba akaweze kupata uzima wa milele. Basi karibu ili tuweze kuunganika tunaposonga katika hoja hii ya kuzungumzia kuhusu uwiano kati ya Ukristo na Uislamu. Mwalimu Gitea,
Naam.
kuna hili swala la halal na haramu. Je, imani zote mbili zinazungumzia sawa?
Ni kweli, kwa sababu unapoangalia katika maisha ya mwanadamu, Mungu aliweka vitu ambavyo vinastahili kuliwa na vingine havistahili. Na tukiangalia katika kitabu cha ndugu zetu Qur'ani sura ya 5 aya ya 3, ametoa mwongozo. Ametoa mwongozo ni vitu gani ambao ni haramu na vitu gani ambavyo ni halali. Kwa hivyo tunapoangalia, tusome pamoja mtazamaji, katika kitabu cha Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3, kuna maneno mazuri. Anasema, mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kilichokufa kwa kusongeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe, na alichokila mnyama kikafa. Unapoangalia katika sehemu hiyo imetaja vitu vya kufa, vya kufa, vya kufa. Kumbe Mungu ameharamisha pamoja na nguruwe. Na ndio tunapoangalia katika sehemu hiyo kitabu cha ndugu zetu Qur'ani, moja kwa moja kuna vitu ambavyo ni haramu ambavyo vimeorodheshwa hapa, ambao tunastahili tuepukane navyo.
Naam.
Sawa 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 na katika kitabu cha Biblia katika sura ya 11 kitabu cha mambo ya Walawi imeorodheshwa vitu vingi pale, na kitu kilichokufa nguruwe pia na haramu katika sehemu hiyo. Kwa hivyo tunapoangalia Biblia, Qur'ani vinakubaliana kwamba kuna vitu vilivyoharamishwa na kuna vitu ambavyo ni halali mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndugu Onyango, kuna vitu haramu na kuna vitu halal.
Naam. Naam.
Toa hoja yako.
Tunapoangalia Qur'ani sura yake ni ile ya 17 aya yake ni ya nambari 77. Kuna maneno mazuri ambayo yanazungumziwa. Muhammad anasema hivi: ndio desturi ya wale tuliotuma, tuliwapo tume kabla yako katika mitume wetu, wala hutapata mabadiliko. Kwa vile Mungu alivyoamrisha mitume wakaletwa tangu zamani, hakuna mtume ambaye alikuja kuvunja maamrisho ya yule aliyemtangulia katika habari ya kukula, kuvaa, kunywa. Kwa desturi na sheria ikabaki kuwa ni ile ile, kuleni hiki, hiki msile. Kwa hiyo nafurahi kumbe sheria hii ni sheria ambayo iko katika Uislamu, hivyo hivyo katika Biblia ndivyo inavyotumika. Naam.
Ndugu Fondo, kuna wengine kati ya Wakristo wanasema vitu vyote unaweza kula bora umeomba. Ukishaomba basi kila kitu imekuwa halali. Unaweza kuwasaidia namna gani?
Unaposoma, maana aliyetuumba sisi anatufahamu zaidi kuliko sisi wenye kuumbwa. Kwa hiyo Mungu aliyetuumba ndiye ambaye ameteremsha maamrisho ambayo katika kitabu cha Walawi anasema hiki kinafaa kwa mwili wako halali na hiki hakifai kwa mwili wako haramu. Huyo ni yule aliyetuumba, anatufahamu zaidi. Ndio maana hata mchungaji Gitea jana akawa anatukumbusha ya kwamba nguruwe amekatazwa kwenye Qur'ani na kwenye Biblia. Lakini madaktari na watu wa kufanya utafiti wamegundua kwamba nyama ya nguruwe iko na mnyoo, aina ya mnyoo ambao hata upike namna gani hauwezi ukaweza kukufa. Sasa hili swali linabainisha wazi kwamba Mungu aliyeumba nguruwe alijua kitambo sana kwamba huyu hafai katika mwili wa binadamu. Sasa kabla tufikie hapo kwa kufanya utafiti na kugundua madhara ya wanyama ambao Mungu amekataza, sasa Mungu aliona akakataza, na utafiti umekuja umefanywa, umebainisha kile alichokiona Mungu. Lakini niseme tu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:31, Mungu anatoa kanuni ya kudetermine ukule kipi na usikule kipi. Anasema katika Wakorintho wa kwanza 10:31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapoweka kitu mezani, angalia kama kina kibali cha Mungu. Unapokunywa aina ya kinywaji chochote, angalia kama kina kibali cha Mungu, kwa sababu Mungu anakujali mno. Maana anasema katika Wakorintho wa kwanza 3:16, mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu, na Roho wa Mungu anakaa ndani yako, na mahali Roho wa Mungu anakaa lazima pawe sawa. Ndio maana Mungu anasema hii ni halali na hii ni haramu, ili mwili wako uwe mzuri na Roho wa Mungu apate mahali pazuri pa kuishi, akikuongoza katika njia za uzima.
Ndugu Gitea, na wengine wanasema sisi ni watu wa Agano Jipya, yale ni ya Agano la Kale, hayatufai sasa.
Yes. Unaposoma katika Biblia yaliyoandikwa yaliandikwa ili yatusaidie sisi, na kuna mabadiliko, hakuna kitu kilichobadilika. Hata wengi kweli wanaegemea wakisema Yesu alipokuja basi vya zamani, lakini tukienda katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 5:17 inatupa sura halisi ya maneno ya Yesu. Unajua mambo, vitu kama ni halali haiwezi kuwa wakati Yesu amekuja basi imetakaswa. Hapana, sivyo hivyo. 5:17, 18 Yesu anasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, si kuja kuitangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba kitu ambacho ni halali bado inabakia ni halali, kitu ambacho ni haramu bado inabakia ni nini? Ni haramu.
Haramu.
Kwa hivyo la kusema kwamba imetakasika, hata Paulo amesema ndio vitu vyote ni safi, lakini sio vyote ambavyo ni halali, sio vyote ambavyo vinafaa.
Inafaa.
Na Mungu anapokataza kitu huwaga na sababu zake, anajua inaathiri madhara gani katika afya.
Madhara gani?
Kwa mfano, kuna rafiki yangu aliniambia kwamba panya ni mtamu sana, na akaniambia nipe andiko kwamba panya amekatazwa. Nguruwe anakubali ni haramu, lakini anasema panya. Nilipoangalia katika Isaya 66:17, hakuna kitu ambacho Mungu hajaandika katika Biblia. Kila kitu Mungu ameweka wazi. Katika Isaya 66, ruhusu tu nisome, inasema hivi ili kusaidia wale ambao labda wanaona panya kwamba ni halali. 66 ya 17 inasema, watu wale wajitekasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati wa kila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana. Kwa hivyo wanaokula panya na nguruwe wote watakoma, watamalizwa, hawatapata pepo.
Watakoma, hawatapata pepo.
Kwa hivyo panya ni tuache, nguruwe na kadhalika, kama vile kitabu cha Mambo ya Walawi 11 inavyozungumza.
Asante sana mtazamaji. Sasa unaendelea kuelewa kwa bayana, kuna vitu najisi na kuna vitu halali, na vyote viko kwa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Amekataza bayana, unaweza ukasoma na ukaelewa. Mwalimu Onyango, tuelezee kuhusu kifo.
Naam.
Je, imani hizi mbili zinaongeaje kuhusu kifo?
Katika Qur'ani sura ya 21 aya nambari 35, Qur'ani inasema kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa hivyo Qur'ani imekubali kwamba baada ya dhambi nafsi ya mtu, kila nafsi ya mtu lazima iweze kuonja mauti, na baada ya mauti kuna ufufuo pia unakuja. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba imani hizi mbili zilioana katika jambo hili, na hata wanajua, maana wanajua ungesema wafi na wanakufa ingekuwa vitabu vinagongana. Kwa hiyo kifo kipo na mauti ipo, watu wanakufa. Tunapoangalia Biblia vile vile tunaona kifo kipo kabisa kabisa. Maana ukiangalia katika Mwanzo hii tulisoma hii hadithi ya sura ya 3, tunaona mwanadamu baada ya kumwasi Mungu aliambiwa utakufa, na wanadamu leo hii wanakufa. Ndio maana Biblia ikasema, tulisoma Warumi 5 aya ya 12 ikasema kama vile mauti ilikuja na mtu mmoja, hata hivi hivi ndugu zangu vile vile kuna ukweli na nuru ambao utakuja na mtu mmoja, ufufuo ambao unaozungumziwa. Kwa hiyo kifo kipo ndani ya Qur'ani, kipo Biblia pia ina kifo vile vile.
Asante sana Mwalimu Hezron.
Naam, natafuta fungu hapa.
Mwalimu Onyango anasema kifo kipo na pia kuna ufufuo, na hizo kanuni mbili ziko kwa Biblia na pia kwa Korani.
Naam. Naam.
Unasemaje?
Hata mimi nataka niunge mkono kile Mwalimu Onyango anasema katika kitabu cha Waebrania 9 aya nambari 27. Inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, Atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamao kwa wokovu. Kumbe Biblia inasema mwanadamu amewekewa kifo. Kwa hiyo sharti tutakufa, lakini tunapokufa inategemea umekufa upande gani, kwa sababu Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Bwana tangu sasa.
Kwa hiyo kama utakufa ukiwa ndani ya Kristo, kunayo matumaini ya kuweza kuishi milele. Ndio maana mpenzi mtazamaji, amua utalala ukiwa upande gani. Maana maandiko yanasema anayelala ndani ya Yesu basi ataurithi uzima siku Yesu atakapokuja.
Asante Mwalimu Hezron.
Naam.
Msikilizaji, unaendelea kugundua ya kwamba maandiko yote yanaoana katika swala hili la kifo, aidha kwa Waislamu ama kwa Wakristo. Wote watakufa, kila nafsi itakufa. Lakini baada ya kifo tena kuna kitu kinaitwa ufufuo. Mwalimu Gitea.
Asante. Asante. Napenda Biblia. Nianze na Biblia. Wakristo tunaamini kuna ufufuo katika kitabu cha Isaia. Kitabu cha Isaya 26 aya 19. Kuna maneno mazuri ambayo yanaongelea kuhusu ufufuo, kwamba ndio tumeona kwamba tunakubaliana wanadamu wote wanakufa, lakini kuna matumaini ya ufufuo. 26:19 kitabu cha Isaya ambayo inasema wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka, amkeni kaimbeni nyinyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa.
Amen.
Kumbe mtu anapokuwa amekufa, amezikwa, atainuka, atatoka.
Hata inuka.
Na Qur'ani vivyo hivyo. Naomba niongezee tu katika kitabu ya Suratul Kiyama, sura ya Kiyama, sura ya 75 inaongea kuhusu na imenipa jambo zaidi la undani kuhusu jambo hili la kufufuka. Kitabu katika Suratul Kiyama, sura ya Kiyama, sura 75 inasema hivi katika sura 75 aya kwanza teremke mpaka aya yake ya 4. Inasema, na hapa kwa siku ya Kiyama, tena na hapa kwa nafsi inayojilaumu kuwa mtafufuliwa na mtalipwa. Anadhani mtu ya kuwa sisi hatutaikusanya mifupa yake. Kwa nini sisi tunaweza hata kuizawazisha ncha ya vidole vyake? Tutakapomfufua mara ya pili ziwe kama zilivyokuwa duniani. Inamaanisha mtu atakifa akizikwa, Mwenyezi Mungu anauliza kwamba mnafikiri siwezi kurudisha hivi vidole jinsi ilivyokuwa mwanzoni wakati wa ufufuo? Kwa hivyo inasadikisha kwamba Biblia watafufuliwa, Qur'an al-Hakim watafufuliwa.
Na Biblia inasema pia Yohana 11:25, mimi ndio huo ufufuo na uzima.
Na uzima
Mtu ajaponiamini hata ajapokufa ataishi.
ataishi.
Kwa hivyo Yesu anasema mimi ndio huo ufufuo, atafufua wale waliokufa tena waliomwamini.
Pengine hapo unaona imenipa swali kidogo. Kati ya Yohana 11:25 inasema ajapo kufa atakuwa anaishi.
Uliza swali.
Pengine tunaweza fafanua, maana kuna wengine wanasema amekufa ndio, lakini anaishi, ameenda mbinguni. Je, hiyo inakuwaje? Maana hilo andiko mara nyingi limeeleweka visivyo.
Isivyo.
Yes.
Biblia iko wazi. Ukisoma Ayubu 7:9, roho za wale wanaokufa zinashuka hazipandi. Naomba nisome la andiko mtumishi, kwa sababu asante mwalimu mchungaji Gitea kwa hilo swala, maana wengi wana hizo imani. Hata kuna wengine wamehama boma kwa sababu yule mfu anamsumbua, halali kwa boma vizuri. Anasema 7:9 Ayubu, kama vile wingu likomaavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo ashukaye kuzimuni hata zuka tena kabisa. Kwa hiyo huwa mtu akifa anashuka wala hapandi. Ndio maana unaposoma Yohana sura ya 5, naomba nitoe andiko lingine liko hapa, maana hili ndio la Bwana Yesu na ni nzuri sana ile andiko katika Yesu. Yesu anamalizia ile conclusion, anasema katika Yohana 5:28 Yesu anasema msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote leo makaburini utasikia sauti yake. Kwa Yesu anasema watu wako kaburini, hata kuja waambie mliko mbinguni, teremkeni. Biblia haijasema namna hiyo. Kwa wako kaburini unasubiri zamu yako, Yesu akija ataweza kufufuliwa.
Asante.
Ndio watafufuliwa Yesu atakaporudi mara ya pili.
Ndio watafufuliwa atakaporudi mara ya pili.
Asante sana.
Asante.
Basi ndugu Hezron, naomba tuzungumzie kuhusu swala la hukumu. Je, kutakuwa na hukumu na ni hukumu ya aina gani?
Asante mwenyekiti. Ukisoma kitabu cha Warumi 14, kitabu cha Warumi sura yake ya 14, aya nambari 10, kuna maneno pale mazuri.
Sura ya 14 aya ya 10 inasema hivi, lakini sura ya 14 aya ya 10 na Warumi inasema, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa hiyo hukumu iko na ni ya uhakika. Na hii haibagui wewe ni kabila gani, ni dini gani, ni rangi gani. Maadamu ni mtu na umeumbwa na Mungu, maandiko yanasema sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kila mmoja apokee ijara ya yale aliyoyafanya wakati wa uhai wake. Hata jambo la kufurahisha, Qur'ani 16:111 nayo pia ina jambo linalohusiana hilo hilo ambalo Biblia inalisema. Qur'ani sura ya 16 aya ya 111 inasema maneno haya, inasema hivi: na kukumbusha siku ambayo kila nafsi itakuja kujitetea na kila nafsi italipwa sawasawa na amali ilizozifanya, nao hawatadhulumiwa. Yaani siku ile ya mwisho ya hukumu hakuna dhuluma zulunati. Leo mwenzako anaweza, leo mtu anaweza akakudhulumu ukasikiwa na hasira kabisa kali kabisa, lakini siku hiyo Biblia Qur'ani inasema kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya.
Hukumu ya haki
Hakuna dhuluma yoyote, yote yatawekwa wazi na sawa mbele yako. Hata we mwenyewe utasema ndio, ninapata ijara iliyostahili.
Ni mahakama isiyo na hongo.
Haina uongo. Maana leo unaweza, hakimu anaweza tiwa mfukoni kwa wale wenye uwezo, lakini siku hiyo hata pesa yako haitakusaidia. Ukisoma Ezekieli 7:9, Yeremia 7:19 inasema fedha siku hiyo hazitaweza kukusaidia. Lakini leo hii ndiyo nafasi, mpenzi mtazamaji, ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu, ili siku ya malipo uwe na uhakika ya kwamba jina langu linapatikana kwenye kitabu cha uzima. Ni sasa ukiwa uko hai unaweza fanya maamuzi hayo, sio wakati umekufa.
ni sasa, sio wakati umekufa. Kwa hivyo Mungu ni hakimu wa haki.
Naam.
Vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vinasema Mungu ndio hakimu wa haki. Sasa wale wenye haki watafanywaje na wale waovu watafanywaje katika hiyo hukumu? Bwana Gitee.
Katika wale wema, maana tunapoangalia katika Biblia, wale ambao ni wema watarithi pepo, wataweza kurithi uzima wa milele, watalipwa, watapata uzima wa milele. Lakini wale waovu wao ni kwamba hawataweza. Kwa mfano, wacha nipeane andiko ili kusapoti hiyo. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:10 nasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Wale wanaotenda mema watarithi uzima wa milele. Wale wanaotenda mabaya watapata nini? Hukumu ya milele.
Hukumu ya milele.
Kwa hivyo kitu ambacho kinachohitajika, kumbe maadamu niko hai ndio nitengeneze njia zangu, nifanye maamuzi, ima nichague njia ya Mwenyezi Mungu nipate uzima wa milele, ama nichague njia iliyo mbovu nitaweza kuhukumiwa katika moto wa jehanamu.
Asante sana. Kwa hivyo wale ambao wametenda mema, mtazamaji, kwa mujibu wa vitabu watafufuliwa wapate uzima. Wale wametenda mabaya nao watafufuliwa wapate hukumu ya aibu ama waingie jehanamu.
Na kudharauliwa.
Ndugu Onyango, hebu tupe maoni yako.
Naam, naona kumbe kuna hukumu mbili, yaani kuna ufufuo aina mbili zinatajwa hapo. Kwa kuna ufufuo wale watu ambao vile vile ni waovu watafufuliwa, lakini pia watapata ijara ya malipo yao. Ndio maana maandiko yamesema matendo yao yanawafuata. Na vile vile wale wenye haki ambao watakuwa wametenda haki watafufuliwa ili waweze kwenda kukaa mahali pazuri. Maana maandiko yote yanazungumzia kuhusu kuna sehemu nzuri wameandaliwa wale waja ambao wamekubali maneno ya Mungu. Kuna sehemu nzuri ambao watakaa, kuna vyakula vimetajwa na kadhalika. Kwa wale ambao wanakubali maneno ya Mungu kuna sehemu yao maalum. Kwa vitabu viko kweli.
Hiyo sio maalum. Biblia inasema mbingu mpya na dunia mpya.
Naam.
Tuzungumze kuhusu hiyo dunia mpya.
Lakini kabla ya hapo mtumishi, nilikuwa nafungua aya mbili hapa za Qur'ani.
Kabla ya hapo, mwalimu Ezra.
Qur'ani sura 40 kuhusu hiyo hukumu ya siku ya Kiyama inasema 40:18, na waonye kwa siku ya Kiyama ambayo iko karibu mno. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Qur'ani Kiyama hakiko mbali.
Iko karibu mno.
Alafu tena sura ya 7:187 inasema Je, inasema wanakuuliza juu ya saa hiyo, yani kiyama, kutokea kwake kutakuwa lini? Sema elimu yake ya kuja hicho kiyama iko kwa Mola wako tu. Kwa maana nyingine kiyama kipo karibu, lakini siku na saa haijulikani.
Haijulikani.
Qur'ani inasema hiyo elimu ni ya Mungu peke yake. Na ukisoma Mathayo 24 aya 36, Yesu anasema habari ya saa na kuja kwake hakuna anayejua, Mungu peke yake.
Hakuna ajuaye isipokuwa Mungu pekee yake.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama hiyo tarehe ingetolewa labda ungeponda raha duniani ukikaribia karibia ukajipanga panga, lakini hiyo imebaki kwa Mungu. Maana yake kwamba ishi leo kana kwamba kesho hutakuwepo. Tengeneza mahusiano yako na Mungu, maana siku hizi si lazima ugonjeke. Unaweza ukalala ni mzima ukakosa kuamka asubuhi. Wakati umelala, uhusiano wako na Mungu ukoje?
Utakuwa namna gani?
Kwa hiyo mtazamaji, nafasi Mungu amekupatia itumie kutengeneza mahusiano yako na Mungu.
Jua ya kwamba mada yetu kuu katika msimu huu ni uzoefu wa wokovu na imani. Hii dunia mpya itakuwa namna gani, Bwana Gitea, tunapomaliza?
Itakuwa nzuri sana. Itakuwa nzuri sana tena inapendeza.
Tupe kionjo kidogo cha.
Na ninapoangalia katika Qur'an Suratul Ibrahim sura 14 aya ya 48, Suratul Ibrahim sura 14 aya ya 48 inajaribu kutupatia picha vile hiyo nchi mpya itakavyokuwa. Anasema hivi 14:48, ikumbukeni siku ambayo ardhi hii itabadilishwa kuwa ardhi nyingine na mbingu pia ziwe namna nyingine, nao watahudhuria mbele za Mwenyezi Mungu mmoja peke yake mwenye nguvu za mwisho. Na utawaona wakosa siku ile wamefungwa katika mnyororo. Najaribu kuelezea vile watakavyokuwa, hawataingia pale. Na kwa hivyo kuna mbingu mpya na nchi mpya. Ya leo ni kwamba kuna kifo, kuna kilio, kuna mauti, lakini ile mpya haitakuwa hivyo. Katika Biblia 21:4 kitabu cha Ufunuo inaelezea vile itakavyokuwa. Katika kitabu cha Ufunuo 21, naomba nisome moja alafu niruke nenda ya 4. Inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Kisha aya anasema, naye atafuta machozi katika kila macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Kisha kupita. Kwa hivyo kutakuwa na nchi mpya na dunia mpya.
Nchi mpya mpya, hakuna
Wale watakatifu waliookolewa, waliomwamini Yesu watapata makao yao pale.
Naam, kweli.
Mtazamaji, hiyo ndio habari njema ambayo vitabu hivi viwili zinatupatia. Uanifu, uhusiano, jinsi ambavyo kuna makubaliano kati ya imani ya Ukristo na Uislamu kwamba Mungu ni mmoja, ya kwamba Mungu alitupa sheria, ya kwamba Mungu ndiye aliumba dunia pamoja na wanadamu, ya kwamba pia dhambi ikaingia na Mungu akaleta Mwokozi, na ya kwamba kuna dunia mpya, mbingu mpya na dunia mpya, mahali ambapo waliomwamini Yesu, waliomwamini Mungu watapata makao yao ya milele. Labda sasa hoja hii ni wewe mwenyewe ujiulize, wewe ungependa kwa wapi baada ya hukumu? Kwa sababu kuna hukumu ya aibu, halafu na hukumu ya thawabu ya kuzawadiwa uzima wa milele. Wewe utakuwa wapi wakati huo? Je, Yesu ambaye ndio Mwokozi wa ulimwengu, Almasihi, je, ni mwokozi wako? Je, umemwamini? Je, umemkubali? Basi hilo ndilo swali la kujiuliza na ufanye uamuzi wako kabla haujachelewa. Asante walimu wangu kwa hoja zenu na jinsi mlivyochangia, Mwalimu Gitea, Mwalimu Hezron na pia na Mwalimu Onyango. Jina langu naitwa Mchungaji Kombe Steven. Katika runinga yako kuna namba ambayo unaweza kuwasiliana nasi na kutoa hoja zako, na pia katika mtandao wa kijamii. Na asante kwa kuwa nasi hadi juma lijalo wakati kama huu. Asante na Mungu akubariki. Basi nataka tuombe ili tumalize kipindi hiki. Ndugu Onyango, tuongoze kwa ombi.
Mungu wetu na muumbaji wetu, asante kwa kuwa nasi kwa kipindi hiki. Asante kwa yule mtazamaji ambaye amesikiliza mbali, endelea kumbariki aweze kufanya maamuzi yake kukupokea. Asante kwa ajili ya kila mmoja, endelea kubariki sote pamoja. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Hadi wakati mwingine, wiki ijayo wakati kama huu, ni mimi host Pastor Stephen Kombe. Mungu akubariki.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Sote wanadamu, jamani,